Polisi imewahoji vijana wanne wanaotuhumiwa kwa kupanga njama ya kuvuruga sherehe ya kuapishwa kwa rais mteule Uhuru Kenyatta siku ya Jumanne. Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo amesema wanne hao wamekuwa wakikusanya vijana kutoka hapa Nairobi ili kuzua rabsha aidha katika uwanja wa Kasarani au mitaa mingine mikuu hapa jijini. Wanne hao ni Edward Cromwell Onyango Keta, Frederick Odhiambo Ongodo, Jekonia Junga Onyango na mwingine kwa jina Mazira. Kupitia taarifa iliyosomwa na kaimu msemaji wa polisi Masud Mwinyi, Kimaiyo amesema kwamba idara ya polisi hailengi jamii yoyote. Idara ya polisi pia imesema haitosaza yeyote atakayeshiriki katika kuzua taharuki nchini. Haya yakiarifiwa, washirika katika vyombo vya habari wamefanya mazoezi ya jinsi watakavyoendeleza shughuli ya kupeperusha habari siku hiyo ya Jumanne.
The National Police Service is aware of elements who are recruiting youth with the promise that they will be given some money if they will accept to cause chaos by disrupting the smooth process of the ceremony. I urge the youth not to allow themselves to be used by any person or persons for such illegal purpose. These are people who are operating in areas which we have already profiled and we consider as hotspots for the duration prior, on, and immediately after the event. And the areas where some of these activities are being planned include the following. In Lang'ata district, we have Kamukunji grounds, Undugu social grounds, and the Kibera area. In Dagoretti district, we have Kawangware, stage number 54 and 56. In Western district, the entire Kangemi area. In Starehe district, we have Mathare, Area 10 and its environs. In Kamukunji district, we have Kamukunji roundabout. In Makadara district, we have the City Stadium area. In Embakasi district, we have Outer Ring, Kangundo Road Junction and City Cabanas. In Kasarani district, we have stage 28, Korogocho, Kariobangi, Babadogo, and Ngomongo areas. And finally, in Njiru district, we have areas Dandora Phase 2 and Phase 4.